Na juu juu yetu.
Ore ormalaika le Nkai.
Malaika wa Mungu.
Okuni loolikio tenkata
watatu ambayo wataeneza kwa wakati ya mwisho.
Piri aim empolos oloing'ang'e.
Atakimbia kupita mawinguni.
Eeta lomon supati loontarasi.
Akiwa na habari njema ya milele.
Oopuo aliki pooki osho.
Wataenda kuambia kila taifa.
Neliki iltung'anak pooki.
Na kuambia watu wote.
Nejo toltoilo sapuk.
Na kusema kwa sauti kuu, Mcheni Mungu.
Enturiaita Enkai. Amu etabawua enkiguena.
Kwa sababu hukumu imefika.
Eteserem iloitobira shumata.
Muabudu aliyeumba mbingu na nchi.
Onaiposha.
Na maji.
Onchorroi onkariak.
Na kisiwa cha maji.
Meisisi enkarna Olaitoriani.
Bwana asifiwe.
Kelotu esaa.
Saa yuaja.
Netabawua taata.
Na imefika na ni leo.
Peinyototo ilaseremak le Nkai.
Waabudio wa Mungu waamke.
Enkai tenkiyang'et o tesipata.
Kuabudu Mungu kwa roho na ukweli.
Enkarna Olaitoriani.
Bwana Mungu asifiwe.
Ilomon apa loogira aimaki Yesu.
Maneno ambayo Yesu alikuwa akizungumza
entomononi o Samaria.
Pamoja na mke wa Samaria.
Egira aimaki imbaa eseremare.
Alikuwa anamzungumzia neno la kuabudu.
Ina seremare.
Na hiyo kuabudu.
Naa kegira isarkionieki oleng.
Na wengine wamepoteza.
Isarkionieki eseremare.
Imepotezwa.
Eetae eseremare taata.
Kuna kuabudu leo Ya siku tatu.
oonkolong'i naara uni. Epuo kulikae aserem Enkai Sabato.
Wengine wanaabudu Sabato.
Neetae naa ore apa eseremare Sabato.
Na hapo awali kuabudu ya Sabato.
Neitanapa Enkai iltung'anak peibung enkolong e Sabato.
Mungu aliamuru watu washike siku ya Sabato.
Kake ore taata enkumoi.
Lakini siku hizi wengi, Mtu anakuja kanisani, Akitoka,
oltung'ani kanisa. ore peipung. neitoki alo aas inkulie baa.
Anaenda kufanya mambo mengine.
Imbaa naa olminong tedukuya Enkai.
Machafuko mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kelotu esaa.
Saa yuaja.
Netaa taata.
Na ni leo.
Peeserem ilaseremak lesipata Papa.
Waabudio wa ukweli wamwabudu Baba Kwa roho na ukweli.
Tenkiyang'et o tesipata. Embuku naji enoo Roman.
Kitabu ni cha Warumi.
Ematua 8.
Sura yake ni ya 8.
Maiterunye orkereri lenye le 14.
Tuanzie aya ya 14.
Roman chapter 8 verse 14.
Kitabu ni cha Warumi 8:14.
Ayieu naa oltung'ani okwet oleng.
Tunataka msomaji wa Biblia na haraka haraka.
Ayieu oltung'ani okwet oleng.
Amu ore lelo pooki laa enkiyang'et Enkai narikito, ninche nkera Enkai.
Ore oltung'ani pooki laa enkiyang'et Enkai narikito.
Yeyote aongozao na Roho Mtakatifu,
Haijalishi ya kwamba uko kanisani.
Mijalisha ajo itii kanisa.
Haijalishi ya kwamba uko na jina kubwa.
Emijalisha ajo iyata enkarna sapuk te kanisa.
Bila kuongozwa na Roho ya Mungu,
Tenemekirikito oltau le Nkai, Mikimpoti ajo enkerai Enkai.
hutakuwa mtoto wa Mungu. Wale wote ambao wanaongozwa na Roho ya Mungu,
Ore lelo pooki oorikito enkiyang'et Enkai, Naa nkera Enkai.
ndio wana wa Mungu. Aliyekubali kuongozwa na Roho
Oloiruko metorikoi oltau le Nkai, Naa ninye ipoti ajo enkerai Enkai.
anaitwa mwana wa Mungu. Oorikito enkiyang'et Enkai.
Wale ambao wanaongozwa na Roho ya Mungu.
Hata tenitii kanisa nimikirikito enkiyang'et
Hata ukiwa kanisa na una roho ya Mungu,
Kai ikununo oltung'ani orikito enkiyang'et Enkai?
Mtu ambaye anaongozwa na roho ya Mungu namna gani?
Galatia ematua 6.
Kitabu ni cha Wagalatia 6.
Ematua 6.
Wagalatia 6.
Orkereri lenye le 22.
Mstari wake ni wa 22.
Galatia ematua 6, 22.
Wagalatia 6:22. Biblia ikasema nini? Rafiki.
Ematua 5, sorry.
5, 5 tafadhali.
Tano ngapi?
Chapter 5 verse 22.
Nasema hivi, kake ore irng'anayio lenkiyang'et naa enyorrata.
Ore orng'anayioi lenkiyang'et Enkai naa enyorrata.
Tunda la roho ya Mungu ni upendo.
Enda pole pole. Ore orng'anayioi lenkiyang'et Enkai
Tunda la roho la Mungu ni upendo.
Ore ake pimiata enyorrata nitii atua enkaji Enkai.
Usipokuwa na upendo na uko kanisani,
Tenibaisho nitii atua enkaji Enkai.
Uko na chuki na uko kanisani, Wewe si mwana wa Mungu.
Mira enkerai Enkai. Mira enkerai Enkai.
Wewe si mwana wa Mungu.
Amu ore ake olemeeta enyorrata,
Kwa sababu asiyekuwa na upendo, Si roho ya Mungu inamwongoza, Ni roho ya ushetani inamwongoza.
enkiyang'et e Papa narikito. Enkiyang'et oloirirua. Meetae olotii atua enkaji e Papa loibaisho.
Hakuna aliye ndani ya nyumba ya Baba ambaye ako na chuki.
Meetae olotii atua enkaji Enkai orikito enkiyang'et oota enkiba.
Hakuna yule ambaye anaongozwa na roho ya Mungu akiwa kanisani na ako na chuki. Bwana asifiwe.
Ore ake lelo loorikito enkiyang'et Enkai naa ninche eji nkera Enkai.
Wale ambao wanaongozwa na roho ya Mungu ndio watoto wa Mungu.
Endelea kusoma ndugu yangu.
Eng'ida.
Eng'ida.
Furaha.
Eseriani.
Ore ake oltung'ani orikito enkiyang'et Enkai.
Mtu ambaye anaongozwa na roho ya Mungu ako na amani.
Yaani inepu oltung'ani ojo atii kanisa.
Unapata mtu anasema niko kanisa.
Kake irrashu inepu ake etagore kuanzia Sabato mpaka
Unakuta amekasirika tangia Sabato hadi Sabato ngine.
Ore piinepu tenkaji enye nilau ajo nyoo nataarare.
Ukikuta kwako unashindwa ni nini imempigana.
Etagore ake oltung'ani.
Amekasirika tu.
Enaduo tomononi natii kanisa.
Yule mama wa kanisa, yule mzee wa kanisa, Ni kukasirika tu.
Oladuo payian lotii kanisa. Engoro. Ore ake oltung'ani lotii atua enkaji Enkai lemeshipa.
Yule mtu ako ndani ya nyumba ya Mungu na hana furaha,
Olemerikito olorikito enkiyang'et Enkai nemeeta enchipai.
Ambaye roho ya Mungu inamuongoza na hana furaha, We si mwana wa Mungu.
Mira enkerai Enkai. Mira enkerai Enkai.
We si mwana wa Mungu.
Shomo tiaki nani niboitare ishipa.
Ambia mlio naye, je, uko na furaha?
Tiaki, Haleluya, meisisi Yesu.
Ambia rafiki yako uko na furaha. Bwana asifiwe.
Ore ake ilo lotii atua enkaji Enkai nemeshipa.
Yule ambaye ako katika nyumba ya Mungu na hana furaha, si mwana wa Mungu.
Neme enkerai Enkai. Neme enkerai Enkai.
Si mwana wa Mungu.
Haleluya, meisisi Yesu.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Nitoki aja?
Ikasema nini?
Eseriani.
Eseriani.
Amani.
Eseriani.
Amani.
Ore ake oltung'ani oota eseriani.
Mtu ambaye ako na amani na roho ya Mungu inamuongoza.
Nerikito enkiyang'et Enkai. Oltung'ani oota eseriani pooki rishata. Etii ainosa apa aikata ake enkae story.
Kuna siku alikula tu story kidogo,
Nainosa ai tomononi natii kanisa.
akampata mama mmoja Ambaye ako kanisa.
Naa keeriarisho orpayian lenye.
Mzee wake anapenda kuchapana.
orpayian lenye nidong.
Mzee kila mara anampiga.
Kake midol aikata ajo etagore.
Huwezi ona amekasirika.
Ore kitoni te sitting, nelo ake oltasat lenye idialo nelo aosh entomononi elukunya aitijo ka.
Wakikaa pale sitting, Mzee anaenda pale kwa kitchen na anampiga kichwa.
Nishir enanyor Enkai.
Analia, anafuta machozi, Anakuja sitting.
Paa kelotu sitting room. Neshipa nejo Nayaki yiok shai.
Ako na furaha. Analeta chai.
Nelotu ashipa.
Anafurahi.
Kake etaaraki.
Lakini alipigwa.
Etaaraki enaduo tomononi.
Alipigwa.
Kake eeta eseriani.
Lakini ako na amani Kwa sababu ya roho ya Mungu inamuongoza.
Enkai lorikito.
Bwana asifiwe.
Kake ore ilo lemerikito oltau lenkai.
Lakini yule ambaye haongozwi na roho ya Mungu, Hata akikanyagwa tu na mzee kidogo, Akikanyagwa
Ninye tenetororua duo orpayian. Tenetororua. Neyietu enkutuk
anafuruta mdomo Wiki mzima.
ewiki mzima. Meisisi Yesu.
Bwana asifiwe.
Nejo Biblia.
Biblia ikasema, Kasirikeni lakini msitende dhambi.
Kake mias ing'ok. Enkolong eton igoro.
Jua lisitue kabla umekasirika.
Amaa taa doi tenitaarate duo wenkaini ino.
Kama mlipigana na ule mama mwingine hapo, Mwingine mwenye hana hatia amefanya nini?
likae tung'ani ake loewuo. Paa mishipakino likae tung'ani.
Simfurahie mwingine mwenye umempata.
Haleluya, meisisi Yesu.
Bwana asifiwe.
Ore oltung'ani pookin orikito enkiyang'et Enkai
Mtu yeyote ambaye anaongozwa na roho ya Mungu ako na amani.
Teneinyali neomon Enkai.
Akiharibiwa naomba Mungu ampe amani.
Meisisi Yesu oleng.
Bwana asifiwe.
Kigil aja oltung'ani lenkai?
Eng'iriata.
Eng'iriata.
Uvumilivu.
Ore oltung'ani orikito enkiyang'et Enkai
Anayeongozwa na roho ya Mungu Ako na uvumilivu kwa mabaya.
naa keng'iri isinaitin. Eng'iri ntemat.
Ako na uvumilivu kwa yale yote anapitia.
Eng'iri tenemori.
Akitusiwa, Akiharibiwa,
Eng'iri teneinyali. Eng'iri tenitaasi imbaa pookin torrok.
Akitendewa yote mabaya anavumilia.
Ore ake piidololo oltung'ani lemeeta eng'iriata,
Mkiona yule ambaye hana uvumilivu, mjueni hata akiwa kanisa, Huyo ni wa shetani.
tayioloito ajo ata tenetii kanisa, tayioloito ajo ole shetani. Tayioloito ake ajo ole shetani.
Jueni ni wa shetani, Kwa sababu hana uvumilivu.
Amu meeta eng'iriata. Oltung'ani lenkai, ore ilo loino tenkai, naa keng'iri teninyali.
Mtu wa Mungu yule amezaliwa kwa Mungu Na anavumilia akiharibiwa.
Ore piinyali naa keng'iri.
Akiharibiwa anavumilia, atajua ya kuwa Mimi ni mtu wa roho, Mimi ni mtu wa roho, Nimezaliwa kwa roho Na mimi naenda kwa roho.
Neyiolou ajo ara nanu oltung'ani lenkiyang'et. Ara nanu oltung'ani lenkiyang'et. Atoiwuoki tenkiyang'et. Neeku aloito nanu tenkiyang'et. Lazima paang'iri.
Lazima nivumilie.
Ang'iri,
Nisipovumilia nitakuwa mwana wa shetani.
Negil aja Biblia?
Biblia ikasema nini?
Enanai enkoshoke.
Enanai enkoshoke.
Unyenyekevu ama upole.
Meisisi Yesu oleng. Eeta oltung'ani lotii enkaji Enkai kake gol oshoke.
Kuna mtu wa Mungu ako nyumba ya Mungu lakini Hawezi kukusaidia hata ukikufa.
Mikisaru eita. Hata eita.
Roho ngumu.
Hata eita mikisaru.
Hata ukikufa hakusaidii.
Ee ake king'orita.
Unakufa tu akikuona.
Nikijoki tu ake iyie.
Anakuwa ukufa tu.
Meeta menana oshoke.
Yaani ni roho ngumu.
Ore oltung'ani otii enkaji Enkai.
Yule ako ndani ya Mungu.
Oloino tenkiyang'et Enkai.
Mwenye amezaliwa kwa roho Na ako na roho nyepesi.
Naa kenana enkoshoke. Tenedol oltung'ani lenye etanyamala.
Akiona mmoja wake ameweza kuwa na shida, Yaani anakuwa na roho nyepesi, Anamrehemu.
Oshoke. Ning'urie. Naa ina ninye taata piidol mekure eparana nkairukok e kanisa.
Kwa sababu hata kina watu wa kanisani watembeleani, Hawakuna kutembeleana.
Mekure eparanai. Tenelo ninye nemuoi likae tung'ani penyo ninye nepuo abaiki
Hata mtu akiwa mgonjwa ni ngumu kwenda kumfikia.
Tenelo ninye nenyamal oltung'ani mekure ebaikini.
Hata mtu akiwa na shida hakuna kufikiwa,
Tenkaraki amu etagolito iltung'anak
kwa sababu watu wamekuwa na roho ngumu.
Biblia.
Biblia ikasema
Ore oloino Enoshoke.
Ako na roho nyepesi.
Enoshoke.
Roho yake ni nyepesi.
Tenedol oltung'ani lenye etanyamala.
Akiona yule mmoja wake amekuwa na shida, yaani anakuwa na roho nyepesi.
Mang'atinta lino likintaasa ntorrok.
Hata kama ni adui amekutendea mabaya, Kwa sababu umezaliwa kwa Mungu, Na umtendee mema.
Amu inoto Enkai. Naa piintaas isupati. Meisisi enkarna.
Bwana asifiwe.
Nigil aja?
Biblia ikasema nini?
Esupatisho.
Esupatisho.
Upole.
Esupatisho.
Upole, ukarimu.
Ore oltung'ani oino tenkai.
Mtu ambaye amezaliwa kwa Mungu.
Naa supat abaiki Sabato.
Na ako mzima tangia Sabato.
Supat ake abaiki Sabato.
Ako mpole kufikia Sabato.
Mpaka enkae Sabato.
Hadi Sabato ingine.
Abaiki Januari.
Kutoka Januari Hadi Januari lingine.
mpaka enkae Januari. Supat ake ilo tung'ani.
Ya, ako mpole tu.
Kake ore oltung'ani lemerikito enkiyang'et.
Lakini yule ambaye haongozwi na roho ya Mungu.
Neeta oltarin.
Ako na kutamani.
Eeta oltarin.
Yeye anakupenda tu hivi kidogo.
Ore ake kinyor taata.
Anakupenda leo.
Ore taisere.
Kesho.
Kimbayie.
Amekuchukia.
Kinyor taata.
Anakupenda leo.
Ore taisere kitemena.
Kesho amekudharau.
Amu oltau le shetani.
Kwa sababu anaongozwa na roho ya shetani.
Tenkaraki ntae iltung'anak lolmusana.
Asante kwa sababu watu wa Musakwa. Asante kwa sababu mmekuja kwa wingi. Nataka niwaombe jambo moja. Mzaliwe kwa Roho Mtakatifu.
Etejo Biblia.
Kwa sababu Biblia imesema
Kila enkiyang'et Enkai narikito.
Wale ambao wanaongozwa na roho ya Mungu, hawa ndio wataitwa mwana wa Mungu.
Ninche eipoti aajo Lelo oonana oshua.
Wale ambao wako na roho nyepesi, Wale wanavumilia majaribu, Wale wapole, Wale ambao wakasiriki juma yote.
Lelo oong'iri ntemat. Lelo supati. Lelo lemegoro ewiki.
Bwana asifiwe.
Lelo loojing enkitoria.
Hawa ndio watarithi ufalme wa mbinguni. Biblia ikasema nini?
Enkisiligata.
Enkisiligata.
Kutumainiwa.
Ore ake pooki rishata.
Wakati wowote.
Eeta ake osiligi.
Ako na tumaini.
Ata tenelo nerruoyo mbaa.
Hata maneno ikiwa mabaya.
Haleluya, meisisi Yesu.
Bwana asifiwe.
Tenikitemen
naleng, neaku enaimin ake, tadamu ororei le Nkai, ninye olarikoni. Tenikitemen naleng, neaku enaimin ake, tadamu ororei le Nkai, ninye olarikoni.
Ore oltung'ani oino tenkiyang'et.
Yule ambaye amezaliwa kwa roho,
Meeta oltung'ani lemeinepu ntemat etii enakop.
Hakuna mtu yeyote ambaye hawezi patwa na majaribu ulimwengu.
Ore kitii Enakop naa kiimaa ntemat.
Tukiwa ulimwengu tunapitia majaribu, Lakini mwenye amezaliwa kwa Mungu Na atavumilia majaribu Na kutumainia Mungu.
Oltung'ani loino tenkai. Naa keng'iri ntemat. Nisilig Olaitoriani. Haleluya, meisisi Yesu.
Bwana asifiwe.
Inepua nabo olong orpayian obo.
Siku moja amekutana na mzee mmoja, Alinunua shamba.
Oinyang'ua apa olchamba. Ore peinyang'u olchamba.
Aliponunua shamba, Yule surveyor ambaye alimtolea Akafa.
Ore osaveyai apa loshomo aitaki. Nee. Negira iltung'anak aicomplain.
Watu wamekuwa wakicomplain.
Naoshoki esimu.
Akampigia simu.
Najoki pastor.
Ah, pastor, Nimekuwa na shida.
Atanyamala. Ainyang'ua olchamba.
Nilinunua shamba Na wana complain Na surveyor amekufa.
Negirai aicomplain. Netua surveyor. Najoki etua nchoo pee surveyor kake ishu Yesu.
Akamwambia kama surveyor amekufa, Kristo hajakufa. Kama surveyor amekufa, Si Yesu ako hai?
Ishu naa Yesu. Haleluya, meisisi Yesu.
Bwana asifiwe.
Tenelo nidol embae tarruoyie tedukuya iyie.
Ukiona maneno magumu mbele yako, Kina mama ambaye wako familia, Kuna yale mengi kina mama wanapitia.
Mama natii ilmareita. Naimaa intomonok ormareita. Tarruoitie.
Ukiona yamekuwa magumu, Yawe magumu, lakini Kristo yu hai.
Keruoyo kake ishu Yesu. Ishu Yesu.
Kristo yu hai.
Kegolu mbaa nabaa.
Hata maneno yakiwa magumu vipi, Yesu ndiye kiongozi. Hata shetani akileta fujo, Kristo ndiye mnenaji wetu wa yote.
Nainepu enkae anisa etanyamala oleng.
Akapata kanisa imekuwa ngumu, Wamepitia majangwa.
Ishirita eimaitie ntemat. Najoki eishu Yesu.
Akamwambia Yesu yu hai.
Ata tenegol imbaa.
Hata kama maneno ni ngumu, Yesu yu hai.
Eishu Yesu. Naa ninye olang'ole.
Na ni yeye wa jana, wa leo Na milele.
Oloontarasi. Oltung'ani oisiligayu.
Mtu ambaye unamtumaini.
Meisisi Yesu oleng. Nigil aja Biblia osinka le Nkai?
Emboron.
Emboron.
Upole.
Ejo Biblia ore apa oltung'ani oji Musa.
Musa
Naa oltung'ani apa obor oleng.
Alikuwa mtu mpole sana.
Neitamoo kewon emboron.
Amejifunza upole sana.
Neboru oleng.
Alikuwa mkarimu sana.
Meisisi enkarna Olaitoriani.
Bwana asifiwe.
Ore oltung'ani orikito enkiyang'et Enkai.
Mtu ambaye anaongozwa na roho ya Mungu
Neishaakino neitamok kewon emboron.
Inafaa kuwe mtu mkarimu,
Pee melo nipidoki imbaa.
Ili asiende akarukia maneno.
Tenelo neponu imbaa torrok.
Maneno mabaya akija,
Torrinyo imbaa temboron.
Toa maneno mabaya kwa upole.
Tenikimor oltung'ani tushukoki temboron.
Mtu akikutusi mrejee kwa upole.
Tenikinyal oltung'ani torrinyoki temboron.
Mtu akikuharibu mrejeshe kwa upole. Bwana asifiwe.
Oltung'ani obor. Nitoki aja?
Enkibooroto e kewon.
Oltung'ani oibooyo kewon.
Anaweza kujizuia.
Nelo oltung'ani oino tenkai.
Na hiyo ndiyo Mungu mtu amezaliwa kwa Mungu. Mtu ambaye ako na kujizuia Atajizuia kwa mabaya.
Neibooyo kewon toontorrok. Neibooyo kewon toombaa enakop.
Atajizuia kwa ya ulimwengu.
Ilo tung'ani ojing enkitoria eshumata.
Yeye ndiye atarithi ufalme wa mbinguni.
Haleluya. Meisisi Yesu oleng.
Bwana asifiwe.
Milej ake kewon oltung'ani lenkai.
Usijidanganye mtu wa Mungu.
Ajo tenelotu Yesu.
Ya kuwa Yesu akija,
Mikirikito oltau sinyati.
Na Roho ya Mtakatifu na kuongoza.
Tenelotu Yesu mikirikito oltau sinyati.
Yesu akija kama Roho Mtakatifu kuongozi,
Mindim atijing'a enkitoria eshumata.
Huwezi rithi ufalme wa mbinguni.
Mindim atijing'a enkitoria eshumata.
Huwezi rithi ufalme wa mbinguni.
Wakati Yesu atakaporejea, usipoongozwa na Roho Mtakatifu ya Bwana, hakika hautaingia ufalme wa mbinguni.
Ore ake peelotu Yesu, tenemekirikito enkiyang'et sinyati, Mindim atijing'a enkitoria eshumata.
Hakika hautaingia ufalme wa mbinguni.
Mindim atijing'a enkitoria eshumata.
Wakati ni sasa.
Saai erishata.
Nashukuru vijana ambaye mko kanisani.
Nashukuru vijana ambao wako kanisani.
Vijana wa Musakwa ambaye mko kanisani.
Irkijanani le kanisa otii ene.
Mungu awabariki sana.
Nchoo emayian intae Enkai.
Mungu awabariki sana.
Nchoo emayian intae Enkai oleng.
Kumbukeni neno moja.
Entadamu ororei obo.
Sio wote wanaoita Bwana Bwana.
Ore kulo pooki oojo Papa Papa.
Sio wote wanaoita Bwana Bwana
Mee pooki oojo Papa Papa oojing enkitoria eshumata.
watakaoingia ufalme wa mbinguni. Bali ni wale wachache ambayo watatenda mapenzi ya Baba.
Kake lelo kuti Oas iyieunot naayieu Papa.
Wachache ambayo watatenda mapenzi ya Baba.
Oas eyieunoto nayieu Papa.
Siku ya mwisho wengi watakuja kulia, Laiti ningelijua wakati nilipokuwa kijana ningetumikia Mungu.
Ore enkolong nabayie naa keponu irkumok aishir. Oo tenaa katayiolo apa napa kata ara orbarnoti Anata ataasaka Enkai esiai.
Itoning'o olapa tung'ani oji Ole Pakua etaranya nisisa
Na ndiposa ulisikia mzee Ole Pakua aliimba akasema,
Oi tenakata yiolo ele soit, inakata paiteru payianisho. Oi tenakata yiolo ele soit, inakata paiteru biashara. Oi tenakata yiolo ele soit. Meisisi Yesu oleng.
Bwana asifiwe.
Tenaa iyiolou tena rishata.
Kama ungeweza kujua kwa wakati huu,
Anaata ishakino Enkai toltau lino.
Ungerejea Mungu kwa roho yako yote, Ungemtumikia Mungu kwa roho yako yote.
Isiai Enkai ino toltau lino. Teneshukunye enkerai Enkai, nijing enkitoria eshumata.
Mwana wa Mungu akirudi, Uingie ufalme wa mbinguni.
Haleluya, meisisi Yesu.
Bwana asifiwe.
Maape embuku naji ena Orkorintio.
Kitabu ni cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili
Korintio liare. Ematua 6 orkereri le 14.
Sura yake ya 6 mstari ni wa 14.
Korintio liare ematua 6 orkereri le 14.
Emishulare aaku nabo olelo lemeiruk.
Ore taata piinepu oltung'ani otajeuo nenyaanyuk ake oleitu.
Leo ukimkuta yule ambaye ameokoka anafanana na yule ambaye hajaokoka.
Teninepu irbarnot lotii kanisa.
Ukikuta vijana wa kanisa,
Nemeoro olbarnot lelekua.
Hakuna utofauti na vijana ya wale pale wako nje.
Olbarnoti eteena long.
Unapata kijana ameweka longi hapa chini, longi inateremka na ni kijana mzuri.
Meishinda ina kiyang'et.
Hiyo ishindwe hiyo roho.
Nejo nchere.
Sema Biblia ikasema,
Emichosho eenikini ntae enchata nabo olelo lemeiruk.
Msifanye muweze kupewa nira moja na wale ambao hawamwamini.
Enyaanyuk orkuak lino oilo leton eitu ejing.
Tabia yako iwe tofauti na yule ambaye hajaokoka.
Ninepu entito natii atua kanisa.
Unakuta mrembo mzuri kanisani, Amevaa nguo iko hapa, Anaenda kwa baba yake, Na ni msichana ameokoka.
Eishopo enkila natii. Nelotito enetii papai lenye. Entito natajeuo. Meishinda ina kiyang'et.
Hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu, ishindwe.
Kake ashe amu sidain.
Asante kwa sababu wasichana wa Musakwa wako si hao, ni ya dunia ingine tu.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Sisi Yesu oleng.
Bwana asifiwe.
Biblia.
Biblia ikasema nini?
Nejo Biblia.
Aitiaji eshula isupati oltorrok?
Aitiaji aikata eshula mbaa supati ontorrok?
Mazuri na mabaya siku gani watakutana?
Aitiaji eshula supati ontorrok?
Wazuri na wabaya siku gani watakutana?
Kaa shula eeta ewang'an wenaimin?
Kaa shula eeta ewang'an wenaimin?
Nuru na giza watakutana vipi?
Keshula akata ewang'an wenaimin?
Kuna siku nuru na giza itakutana.
Ore ake peekenyu.
Inapokucha,
Nelo enaimin.
Giza inaenda.
Ore ake peelotu peedoyio enkolong.
Jua likitua,
Nelotu enaimin.
Giza linaingia.
Tenaa ewang'an ipuoyie iltung'anak lenkai.
Mkienda kwa mwangaza, watu wa Mungu,
Emincho ake eenikini ntae enchata nabo olelo lemeiruk.
Msiwekewe nira moja na wale ambao muamini Mungu.
Ore orkuak lino oltung'ani lotajeuo nchoo elioyu ajo
Tabia yako ya yule ambaye ameokoka ionekane umeokoka.
Ore taa Petero.
Petro Waliambatana na Yesu kutembea.
Neiriamari o Yesu. Ore nabo olong neibung'i Yesu
Siku moja Yesu akashikwa kwenda kusulubiwa.
Nejokini Petero.
Akaambiwa, Petero, Wewe ndiye unakuanga na huyu mtu.
Iyie oshi loboita wele tung'ani. Nejo mayiolo.
Akasema sijui.
Nejo entomononi nabo.
Mama mmoja akasema,
Ata ninye elototo ino naa kenyaanyukie ake
hata mwenendo wako inafanana tu na ya Yesu.
Amu tabia e Petero netanyaanyukito.
Kwa sababu tabia ya Petero ilifanana na ya Yesu. Bwana asifiwe.
Ore taata iltung'anak lootajeutuo.
Leo watu ambao wameokoka,
Nchoo elioyu tabia entito natajeuo natii atua kanisa.
Mwenendo ya msichana ambaye ameokoka kwa kanisa ionekane,
Elioyu ajo enkerai natajeuo.
Ionekane ya kuwa ameokoka.
Itii sukuul.
Hata ukiwa shuleni, Hata mkiwa kazini, mahala mlipo, Jua tangaza Kristo pale, Tangaza Kristo pale.
Ata itii irkasin. Tangaza Yesu tine nitii. Intangaza Yesu tine nitii. Meisisi enkarna Olaitoriani.
Bwana asifiwe.
Neigil ajo iltung'anak le
Ikasema nini?
Kening'o aikata Kristo o Belial?
Kening'o aikata tiaji aikata itaitio Kristo Belial?
Je, Kristo na Belial siku gani wametoa amani?
Enkata naitai Kristo sotua o shetani?
Hakuna siku Kristo na shetani watakuwa na amani.
Kalo kiti sotua dee ele laa ore taata Nkera natii kanisa, iltung'anak otii kanisa, eeta ake orkiti sotua o shetani.
Hii ni amani gani leo? Watoto wako kanisa, watu wako kanisa, Wako tu na uhusiano na shetani, uhusiano tu na shetani.
Tiaki ina niboitare eton apa iyata iyie.
Ambia yule bado uko naye, ambia yeye, uliza.
Haleluya.
Bwana asifiwe. Ikasema nini?
Aja?
Kainyoo eng'ar oloiruko oleitu?
Kanyoo eng'ar oloiruko Enkai oleitu?
Yule aliyemwamini Mungu na yule hajaamini ni nini?
Kainyoo eng'ar oloiruko Enkai oleitu?
Kanyoo eng'ar oloiruko Enkai oleitu eiruk Enkai?
Yule ambaye amemtumikia Mungu ako na uhusiano gani na yule hajamtumikia Mungu?
Meisisi Yesu oleng.
Bwana asifiwe.
Tung'uai osotua ombaa enkop.
Achana na uhusiano ama amani na maneno ya ulimwengu.
Ore olchore lenkop naa ormang'atinta lenkai.
Rafiki wa dunia ni adui wa Mungu.
Ore olchore lenkai naa ormang'atinta lenkop.
Rafiki wa Mungu ni adui wa dunia.
Ashe tenkaraki ntae kulo pooki.
Asante kwa sababu ya ninyi nyote,
Amu itumuta nabo piakuku ilchoreta lolaitoriani.
kwa sababu mmeamua kuwa marafiki wa Mungu.
Naa ninye apa etejo Paulo.
Na ndiposa Paulo akasema,
Ore apa Paulo naa oltung'ani oibung'ita mbaa are.
Paulo alikuwa na maneno mawili, ako kanisani Na ako ulimwengu.
Etii kanisa, netii enkop. Ore enapa olong peari Stefano oltung'ani lenkai,
Siku Stefano alipouliwa, Na Paulo alikuwa pale.
netii Paulo inewueji. Etii Paulo laaraki.
Paulo alikuwa wauaji wa Stefano.
Nejo nedol Paulo ajo esiai sidai easita.
Paulo akaona anafanya mema.
Ore nabo olong eloito Damaski,
Siku moja akienda Damaski kuenda kuwapiga watu wa Mungu, akienda kupiga watu wa Mungu,
eloito aar oltung'ani lenkai, nelo atum oltoilo lenkai,
akaenda kupata sauti ya Mungu ikamjia, Mwangaza ikamwondokea.
Nibung'aki ewang'an. Nebatata Paulo.
Paulo akaanguka, Akatubu dhambi zake, Akabatizwa, Akaanza kwenda kumtumikia Mungu.
Nerridung'ok enyena. Neibatisai. Neiteru alo aasaki Enkai esiai. Embuku naji enoolfilipi.
Kitabu ni cha Wafilipi, Wafilipi.
Ilfilipi. Ore isome Ilfilipi, soma Ilgalatia matua 2 orkele 20.
Wagalatia 2 mstari wa 20.
Galatia chapter 2 verse 20. Soma tasioki.
Harakisha tafadhali.
Aatasioki nanu tenebo Kristo.
Yes.
Nemeekure aa nanu oloshi. Meekure aa nanu oishiu.
Yes.
Kake etaa Kristo oishiu tiatua nanu.
Ore ake pee etumore Paulo Yesu.
Paulo alipompata Yesu,
Ore pee ebatata tenkoitoi eloito Damaski,
alipoanguka njiani akielekea Damaski,
netum ewang'an enking'asia.
Akapata mwangaza ya ajabu,
Nemodoku Paulo nkolong'i uni.
Akawa kiziwi siku 3.
Nelo Damaski.
Akaenda Damaski,
Neomonoki Hananias.
Hananias akamwombea, Akambatiza,
Neibatisa. Nebolo nkonyek Paulo.
Macho ikamfunguka Paulo, Akabatizwa, Akaanza kumweneza Yesu.
Neibatisai. Neiteru alo alikio Yesu. Nelo enkop Olkorinto.
Akaenda pale Corinthians, Akaenda Philippians, Akaenda Wathesalonike.
Nelo enkop Olfilipi. Nelo enkop Oltesalonike. Ore etii Ilgalatia, neitangaza ushuhuda enye.
Alipokuwa Wagalatia, Akatangaza ushuhuda wake, akasema, Paulo mliyemuona si yule Paulo mliyemjua, lakini ni Paulo ambaye amenunuliwa na damu ya Yesu Kristo.
Paulo lidolitata, apa Paulo, Paulo loinyang'uaki, Nimesulubiwa pamoja na Yesu.
Atashoki tenebo Yesu.
Sio mimi tena ndiyo
Mee nanu oloshi Paulo liyiololo, kake Kristo lamanya atua nanu.
bali ni Kristo ndiye Meisisi enkarna Olaitoriani.
Bwana asifiwe.
Nejo mekure olopa Paulo.
Akasema si yule Paulo, Si yule Paulo ambaye mnafahamu.
Mekure oloshi Paulo liyiololo. Nanu pii toltau lai.
Mimi nimebadilika rohoni mwangu, Namtumikia Mungu wa mbinguni.
Aisiaita Enkai eshumata. Waifilipi chapter 3 verse 7.
Embuku Olfilipi
Chapter 3 verse 7. Naelekea kumaliza.
Osirata.
Chapter 3 verse 7.
Kake ore dupoto apa naata,
Yes.
naikena aitaa pesho tenkaraki Kristo.
Nejo Paulo, ore apa dupoto naata,
Paulo akasema umuhimu ambaye nilikuwa nayo,
naikenayie aitaa pesho tenkaraki.
Nimeweza kuhesabu imekuwa bure kwa sababu ya Kristo.
Dupoto naata,
Umuhimu ambaye nilikuwa nayo,
nemekure duo elio anaa toki.
Sasa haionekani kama kitu.
Tenkaraki Kristo.
Kwa sababu ya Kristo.
Haleluya, meisisi Yesu oleng.
Bwana asifiwe.
Eton dii inkenita iyie imbaa enakop?
Bado una hesabu ya ulimwengu?
Eton dii idolta iyie dupoto?
Bado unaona umuhimu ya ulimwengu?
Haleluya, meisisi Yesu oleng.
Bwana asifiwe.
Verse 8.
Aikenayie ntokitin pookin aitaa pesho tenkaraki nemeeta endupetet katukul.
Aikenayie ntokitin pooki aitaa pesho tenkaraki nemeeta endutet katukul.
Nimehesabu kila kitu kuwa bure kwa sababu haina umuhimu yoyote.
Haleluya, meisisi Yesu oleng.
Bwana asifiwe.
Nejo Paulo aikenayie ntokitin pooki aitaa pesho.
Paulo akasema nimehesabu kila kitu kuwa bure.
Ore ina naa enjeunoto naa enkirridunoto
esumata. Hiyo ni wokovu na kutubu ya mbinguni.
Endelea kusoma mpaka umalize.
Eyiolounoto e Kristo Yesu Olaitoriani lai. Ore tenkaraki ninye, naiturrayie ntokitin pookin naikena ajo etiu anaa nkik pee atum Kristo.
Yes. Neikenaa ntokitin pooki ajo etiu anaa nkik paatum anoto Kristo.
Akahesabu kila kitu imekuwa kama mavi ili aweze kumpata Kristo.
Neiro Paulo kuna baa.
Akazungumza haya maneno.
Eliki iltung'anak lolfilipi.
Akiambia watu wa Filipi, Watu wa Musakwa, Wamama hawa, Kina dada hawa, Saa imefika.
Iltung'anak lolmusakwa. Ata nkilen kuna. Naanashera kuna. Etabawua erishata. Piimbelekenya.
Ili muweze kugeuka.
Teniyioloiki oshi oltung'ani kewan enkiti.
Kama unajijulia kidogo, Leo siku.
Etabawua naa taata enkata.